Hapa tu tutafika huko 2027 vizuri. Hawezi, hatuwezi kukiri mambo ya kifo, si ndio? Tunakiri mambo ya uhai peke yake. Ya maana wale watu ambao walipigania uhuru wa Kenya kama wangekuwa waoga, waone mzungu wako na bunduki na wako na panga, leo hii mzungu angekuwa bado katika taifa la Kenya. Sasa ndugu yangu Wetangula tulimpatia nafasi. Akaenda kule, ukienda kule Kabuchai, hata ile shida iko pale ni aibu tu. Hata wenzake wenyewe wale wa Kenya Kwanza walikuja pale wakasema hawajawahi kuona nyumba za matope Kenya hii kama yule imejaa kule Bungoma. Hiyo walipita juu na ndege wakafikiri kwamba Bungoma ni refugee camp. Maana kila mahali ni nyumba ya matope, nyumba ya matope, nyumba ya matope, nyumba ya matope. Bandu enje je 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 benyo khale sana. Lakini hapa nomba kanjwe libati mala wa nende liloba wali abone bwe ni utajiri muserekere. Watu wetu, kuna mtu ambaye anakula mali yetu. Maana tunatoa ushuru kama Wakenya wengine. Hao watu ambao wanakula mali yetu ni kwamba wameshirikiana na vijana wetu wachache, wamekaa kule mbele kusema kwamba kule nyumbani kuko sawa sawa. Trans Nzoia hii bapo koti bebanga chikhafu khale. Maana keja kuyaba chikhafu, keja mwiboma, wakisile khafu yo munju sia bandu abe baria bako na chikhafu munju. Lakini wanabomoa, wanatoa ng'ombe hapo. Mwenye ameleta yule mwizi ni mwenye hiyo boma. Wale ambao wanatumaliza sisi, msilaumu mtu mwingine, ni watu wetu wenyewe. Wale ambao mliweka kule mbele hawataki kujua Mluhya yuko wapi. Juzi nilikuwa napiga pia kelele kule Kitale nikasema tangu tupate uhuru hakuna hata komanda wa AP basi gari ba chief. Tangu tupate uhuru jamii zingine zimekuwa na 5, zingine na 6, Mluhya alikuwa hajapata hata mmoja. Hawa jamaa wetu ambao mnasema viongozi wenu hata hawakuwa wanajua kwamba kuna vijana wetu ambao kwa AP wanaweza kupromotiwa. Kijana mmoja akapewa. Nikapiga kelele kwa jeshi, sasa wameweka komanda moja wa Air Force na namba 2 kwa jeshi la taifa la Kenya ni Mluhya, lakini karibu anastaafu. Kumaanisha kwamba kitu ambayo inahitajika ni kutoa tu sauti. Sauti peke yake, alafu mambo yanakuwa sawa sawa. Lakini nyinyi labda hamna platform ambayo governor ako nayo, ile platform ambayo mko nayo ni kura. Bandu wewe mpaka kura 2027. Hiyo tu, tupige tu kura. Sasa itafika mahali itakuwa wakati wa kelele. Watu wanakuja hapa wanapiga kelele, wanaleta pesa. Saa hizi wanatembea wanasema wanafanyia wakina mama harambee. Hatujui pesa ya harambee inatoka wapi kwanza. Alafu wanachanga shilingi 5,000, wanapatia wamama vikundi sijui mia ngapi, mkienda kugawana kila mama anapata shilingi 20. Wanasema tumefanya nini? Tumefanya empowerment, wale wamama wa Lungai wamekuwa matajiri. Hao wale kwa maloko cha Endebess. Ile ukora ambayo wanafanya. Tunataka kuongoza serikali ambayo serikali inakuwa na mipango. Na sisi tunajua mambo ya mipango ya serikali inakaa namna gani. Mimi ile miaka 26 nilikuwa kwa administration, niko na hakika kwamba amenipanga sawa sawa. Nikipata nafasi tutaongoza taifa la Kenya bila mapendeleo. Na Mluhya efefe kuruka kandilisaf. Efe kwa sifuki sawiranga bandu tawe. Tutaongoza taifa la Kenya kwa njia ambayo ni safi, njia ambayo ni maridadi. Hii kelele ambayo iko Bungoma mingi, kelele mingi mingi hapa Bungoma, kila mtu anataka kuwa kiongozi. Unaona bana bandu bana ewodi ya Kabuyefwe mwemila kana bandu kana 10 na ngapi. Sasa wazuri mtangangana, mnagawana kura mingi mingi, yule mchaplisi mkora ndiye anashinda. Paka yenyewe akitangazwa ameshinda, kwanza yeye mwenyewe anashangaa nilipata hii kitu namna gani. Bandu befwe mwe mwachunga bubwami, kwamila ku MCA, chakwa MCA omulayi omanyile matiso kefwe. Na che bandu sekenyelo mwene kwanza hata akhebulaniyo na menge bandu bamenya bariena. Tuondoe hii mambo ya uchoyo katika uongozi. None fwe siasa yefwe akhabe siasa yefwe ani arire. Na khwija nokulola khwima basakhulu na balosi na khwikhala hasi na khuloma makhuwa kefwe na khumala bandu bapanga siasa bari bari. Lakini mimi experience yangu 2022 hata I discovered bandu bemile khu line khacha khupa kura mala khareba wasiali alikaba ndakhupila nani ali women rep mali khu line ali women rep khupila nani nochie bukikuzi nacho mebuko naba DC murange yeyo ekure cha khupwa abafu kilishari khaba cha khupila nani chikura sabati byanga tawe. Efwe nonye khuwolela nano bandu befwe balaka bange nyama Wetangula nende Mudavadi balia khusibakilo babechangakho, lakini sebalinda kumbano ta.
Nono bano bekumbano bakhala bacha kumwa kumbano hata muhinga kosi kwa kule kurena kwawele. Na baba kama lasile basi. Banywana bekura wale abafwezo kwekure. Ile kitu mimi natafuta mtupatie ni kisu. Bakhala fwezo khala kurena bakhala. Mala khala babefwe ndio khala bandi boso bamini hakimiaka kimikali. Sa khola khu bakusi tawe. Sikila ta chikholo chili nende presence aino cha mubwabwe nyola bandu bala boso nende matatizo ngefwe. Najuma murange yo bandu baende chingoso besi, baende chinyende ngefwe kwa bajana chinyende bala baende president 3 times. We want to have a balanced government. Serikali ambayo inaelewa matatizo ya mwananchi ni gani. President ambaye anakaa kwa kiti na kufanyia wananchi kazi. You cannot campaign wakati wa kura na campaign wakati wa hatamu ya uongozi, utafanya kazi za ngapi? Tuko na katiba ambayo president na deputy wanagombana. Ile ya Uhuru na Ruto waligombana miaka 10. Hakuna maendeleo ilifanya. Hii imeingia hatamu ya kwanza ya Ruto na Riggy G wamegombana. Sasa wameweka Kindiki, I don't even know. Eh? So iko matatizo. Iko matatizo. Tumeweka ushuru, umeweka juu sana. Tunataka vijana wetu wapate kazi. Ushuru iko juu, makampuni zote ambazo zinatakana kufanya kazi hapa Kenya waajiri watu wetu wameenda Tanzania, wameenda Rwanda, wameenda Uganda. Hapa Kenya hakuna kazi. Tangu Wetangula aingie uongozi wetu, Pan Paper imeenda, Mumias imeenda, Kitinda imeenda, hizo majinari zote za Malakisi zimeenda, Nzoia juzi imefanya nini? Imeenda. Vile niliuliza tu mambo ya Nzoia nikawaambia watu yangu, mnasema Nzoia iko na 24,000 acres, cheka 24,000. Na mnamkodesha muhindi shamba letu 24,000 acres kwa miaka 30. Kwa eka moja kwa miaka 30 analipa shilingi 50,000. Kumaanisha kwamba kila mwaka muhindi atatulipa shilingi 1,600. Hata alunga ya yano katisha bulime 1,600 kwa mwaka kweli. Vile niliuliza hivyo na tukasema wafanyikazi wetu wale ambao wako kwa Nzoia mko na mpango gani kwao? Hao wakulima mnasema mnakuja kuwalipa miwa yao, iko na mpango gani? Hao watu walikasirika bwana. Hiyo ndio ni ya ni ile jela kama inakosa konge. Uliuliza kama nani? Maana badala kuchunga mali yetu na kuiongoza inaendelea kuuzwa. So hii uongozi hatutafuti kwa sababu tunataka tu kuonekana kule mbele. Tunatafuta uongozi because we want to make a difference. Watu wetu wameuza mashamba, imekwisha. Hii dunia wakati mzungu alienda watu walikuwa na mashamba kubwa kubwa. Wale wachache walikuwa dakika 15. Watu wengine wote kwa 15, 37, 25, 100 na ngapi. Saa hizi hii skimu ina kwa dakika 10 saa hii. Cheka kabisa 10, bandu benga bali nacho. Watu wameuza mashamba ukipeleka watoto kwa shule kwa imani kwamba mtoto atasoma, apate kazi, anunue shamba yake. Mtoto anasoma, anapata degree, anakuja nyumbani kuja kupambana na mzazi amkatie nini? Shamba. Na nyinyi mnaona mambo iko tu sawa sawa. So lugha ambayo mimi naongea, lugha ambayo wenzangu kina Wangamati wanaongea hapa, na wenzangu mmeona vile wakiongea hapa. Sisi tumejitolea. Tumejitolea kuhakikisha kwamba jamii yetu inaenda kwa ile meza ambayo kama kazi inatangazwa, yule mwenye alisema atakuwa anakuja na lori, anajua watu wanabebangwa na lori. Watu wanabebwa na lori. Wakati wa recruitment ya polisi watu wanabebwa na lori. Ndiposa naona wametangaza nafasi kwa gazeti, ukipiga hesabu ni watu 2,000. Wakati askari wamaliza wanatoka sasa graduation, wanatoka watu 10,000. 8,000 walitoka wapi? Baba ndi babe mpikiti sasa bari kamusundi wafupi hivi. Walitoka wapi? Eh? Iyo bwana bwana bwami nono. Bwana bwana bwami. Na madharau kubwa ambayo tulionyeshwa ni wakati rais alivunja baraza la mawaziri akatengeneza ingine, na alikuwa anasoma majina. Anasoma Rigathi amesimama hapa na Mudavadi amesimama. Maana aliwacha wawili pekee kwa serikali wakati huo. Alivunja baraza lote. Lakini alisoma baraza la mawaziri wote karibu 22 akamaliza. Mudavadi akisimama hapa hakupewa hata moja. Hata kumuondolea tu aibu kwamba umesimama na mimi. Tumedharauliwa kiwango hicho. Sasa hizi wote wamekuja hapa Malava wanatuchagulia viongozi sasa. Atasema huyu ndio mtatupatia.
Na hakuna siku Mluhya ameenda Turbo kwenda kukampenia mtu huko. Hata huwezi kubali uende ongea huko. Lakini ifwe nabalanga ano newe